Viongozi wa serikali wameshauriwa kupima uwajibikaji wao kwa kuandaa taarifa ya utekelezaji kwa muda wa vipindi ambavyo wamekaa madarakani ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Taarifa ya Mohamed Sukuzi inaeleza.
Tumeipokea taarifa hii.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzinga A ndugu Chande Hemedi Mpwate wakati akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika mkutano mkuu wa matawi yanayounda serikali ya mtaa huo, ambapo alitumia fursa hiyo kuwashukuru wanachama na wananchi wa mtaa wake kwa kuipokea taarifa hiyo.
Binafsi nimefarijika kuona wanamzinga pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu wameweza kupokea taarifa ambayo imeandaliwa na ofisi yangu, lakini pia nimeiandaa binafsi kama mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi kujua mtaani kwao kitu gani kimefanyika ndani ya miaka 5, lakini pia kwa kipindi cha miaka mitatu minne ambayo tunaenda kwenye mwaka kesho tunaenda kwenye chaguzi 2024.
Nuru Juma na Abdalla Ndogondogo ni miongoni mwa waliohudhuria usomaji wa taarifa hiyo, na hapa wanaeleza.
Na wajumbe wameweza kupokea ripoti hii na kuiridhia na kumshauri yale mapungufu madogo madogo ambayo katika ngazi ya mashina aweze kuyafanyia kazi, kisha wananchi wote waweze kunufaika na ilani hii, waweze kunufaika na mapato ambayo yanapatikana katika serikali yetu ya halmashauri ya Temeke na kutoka serikali kuu.
Nyanja zote hizo mwenyekiti wetu ametupa taarifa nzuri ya kwamba katika ufaulu, swala la kiufaulu imekwenda vizuri, lakini swala la kiusalama sasa hivi Mzinga hapa tunaishi katika hali ya usalama, ulinzi wetu umeimarika. Haya yote amefanya na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mzinga A. Iko haja ya kumpongeza, lakini pia na kushukuru Chama cha Mapinduzi katika tawi la Mzinga A ngazi ya mtaa katika kuhakikisha imesimamia vizuri serikali katika kutekeleza majukumu yake.
Kutoka mtaa wa Mzinga, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Taarifa hiyo ya Mohamed Sukuzi inatupa fursa ya kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na taarifa nyingine zilizosalia.